Lakini nikwambie siri moja, usianze kushangaa shangaa kuogopa ogopa. Haleluya. Wewe na yule ulikuwa ni mchungaji tu wa kawaida. Haleluya. Nataka umshangilie Mungu wakati mtumishi wa Mungu anaingia, na wewe ushangilie hapo ulipo, urukeruke, upige vigelegele na nderemo.
Jamani, naomba endelea kupunga punga mikono namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Naomba tuketi. Nimeona, lakini kweli mimi naitwa Emmanuel Mathias. Ni mgogo kutoka hapa hapa SOASO DODOMA. Na mimi ni mmoja kati ya wagogo waliookoka. Na niliokoka muda mrefu na zaidi ya miaka 10, 10 na kitu hivi. Na kuhubiri Injili, wengi wananijua kama mchekeshaji, lakini nimehubiri Injili mara nyingi kuliko kuchekesha. Na napenda sana kuhubiri Injili. Na hata mtumishi wa Mungu nabii nimekuwa naye toka tukiwa Tanga masomoni, na tumefanya kazi ya Mungu huko. Na ndio sababu kila mara hata ninapomuona prophet na namwambia kwamba nilikiona kile kitu kilichokuwa ndani yake toka muda mrefu. Na hata jana nilipokuwa naongea naye kwamba nimepata neema ya kufika hapa, amefurahi sana. Hebu naomba tupige makofi mengi sana. Lakini sisi katika familia yetu, kaka yangu wa kwanza anaitwa Christopher, ni mchungaji pia. Lakini mdogo wangu anayefuatia, hapo nafuata mimi, mdogo wangu anayenifuatia anaitwa Thomas, ni mwinjilisti. Lakini anafuatiwa na mwingine Roda ambaye ni muombaji, na anafuatiwa na mwingine wa mwisho anaitwa Juliana ambaye naye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini sisi baba yetu alifariki mwaka 2009, lakini kwa neema ya Mungu bado mama yetu yuko hai. Na pamoja na kwamba mama hakuwa amepata bahati ya kusoma ama kuwa dokta ama kuwa profesa, lakini mama yetu aliweza kutusogeza kwa Mungu toka tukiwa wadogo. Na hiyo ndio ilikuwa siri kubwa ya mafanikio yetu. Mama yangu amehubiri na kufungua makanisa sehemu mbalimbali na amekuwa mtumishi wa Mungu sana, na ndio sababu leo nilipomwambia nimepata neema ya kufika hapa, nikasema nitakuja naye kama mtumishi wa Mungu. Naomba tumpige makofi mama yangu Maria, Mama Roda. Hebu karibu hapa mbele pia. Naomba tuongeze makofi mengine mengi sana. Mengi sana. Kwa sababu Daudi anasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Lakini kwa neema ya Mungu bado mama yetu yuko hai. Na pamoja na kwamba mama hakuwa amepata bahati ya kusoma ama kuwa dokta ama kuwa profesa, lakini mama yetu aliweza kutusogeza kwa Mungu toka tukiwa wadogo. Na hiyo ndio ilikuwa siri kubwa ya mafanikio yetu. Mama yangu amehubiri na kufungua makanisa sehemu mbalimbali na amekuwa mtumishi wa Mungu sana, na ndio sababu leo nilipomwambia nimepata neema ya kufika hapa, nikasema nitakuja naye kama mtumishi wa Mungu. Naomba tumpige makofi mama yangu Maria, Mama Roda. Hebu karibu hapa mbele pia. Naomba tuongeze makofi mengine mengi sana. Mengi sana. Kwa sababu Daudi anasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Haleluya. Tuongeze makofi mengi sana kwa mama yangu. Basi nitamkaribisha awasalimie, alafu nitamruhusu aombe kwa ajili ya neno, alafu tutaanza.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kufika mahali hapa na MC Pilipili. Nimefurahi sana. Amen. Basi tuombe. Baba uliye mbinguni, asante kutufikisha mahali hapa Baba. Baba, asante kwa ajili ya watumishi wa kanisa hili. Asante kwa ajili ya waumini wa kanisa hili. Ninaweka mikononi mwako Mungu. Ninaomba Baba wafungue masikio ya kiroho ili waweze kusikiliza neno lako takatifu. Baba, kipekee kabisa namweka Emmanuel mikononi mwako, nikiomba Baba umtumie kama upendavyo, sio kama apendavyo yeye. Asante Mungu kwa sababu utafanya hivyo, na sifa.
Na utukufu ni kwako Bwana. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Asante sana, naomba tumuongeze makofi mama. Asante sana mama, umependeza sana kilemba chako hicho. Haleluya, haleluya. Ni safi tu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita nilikuwa ninatoa neno la Mungu katika kanisa letu kama hili la Dar es Salaam, na nilitoa neno la mwaka of course ambalo liliendana na neno ambalo la mwaka huu of course ambalo linatumika katika makanisa yetu. Na of course kitu cha habari, kama wewe unaenda kwenye mitandao ya kijamii, mimi napenda sana kwa kwenye mitandao ya kijamii. Niko kwenye YouTube, niko kwenye Instagram na sehemu mbalimbali. Unaweza kuniona kama MC Pilipili, lakini kwenye YouTube nimeliweka hilo neno linaitwa Ondoka 2017. Na neno la Ondoka 2017 lilikuwa ni neno ambalo lilikuwa linatoa direction ya kwamba uweze kutoka katika sehemu ambapo uko uende katika sehemu nyingine. Na hiyo ndio jambo kubwa sana ambalo leo nataka nikwambie, sijui uko katika situation gani katika ndoa yako, ama katika mahusiano, ama katika biashara, ama kwa watoto, ama katika jambo gani ambalo unalifanya, lakini nataka tunapomaliza mwaka huu uwe umeondoka hapo ulipo na umeenda katika sehemu nyingine. Haleluya! Wangapi wako tayari kwenda na Bwana? Wangapi wako tayari kupelekwa katika eneo jingine? Ndugu zangu, tulipokuwa tunaangalia neno la Mungu, na of course ilikuwa moja kati ya Jumapili za mwisho mwisho za kuwa na prophet, na mimi moja kati ya watu ambao ni support prophet kwamba nenda, sababu Bwana amesema na yeye, na Bwana anamuandaa na analiandaa kanisa kwa ajili ya huduma ya dunia nzima kwa kutokea pale Marekani. Na kwa kweli mimi nimeona kazi ya Mungu kubwa ambayo Mungu anaifanya kwa Prophet Richard, kuanzia usimamizi wake na maono yake na kazi, bidii aliyokuwa nayo prophet katika kufanya kazi ya Mungu kwa nchi moja haimtoshi. Jinsi ambavyo tunaona anatoka anaenda Mwanza, anarudi, anaenda Iringa, anarudi, anafanya mikutano, anatoka anaenda Dar, anarudi, anaenda. Mungu anaona bidii. Mungu anapoona bidii anaandaa mtu kwa ajili ya nchi. Haleluya! Katika kila sehemu katika Biblia utakapoangalia, hakuna mtu alipewa wilaya ama mkoa. Kila Mungu alipokuwa anamwambia inua macho yako Abraham, anasema nimekupa nchi mbele yako. Na hiyo ndio nataka katika jambo lolote ambalo unalifanya liangalie katika upana na liangalie katika ukubwa wake. Sasa leo nataka twende katika neno la Mungu tuweze kuangalia vizuri sana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, sura ya 4 kuanzia na mstari wa kwanza. Nasema nini juu ya matatizo yangu? Ndugu zangu, maisha yako ya kawaida yanamhusu Mungu moja kwa moja. Swala la wewe utaendesha gari ama utaendesha linamhusu Mungu moja kwa moja. Swala la watoto wako kusoma shule nzuri linamhusu Mungu moja kwa moja. Swala la wewe kuishi nyumba nzuri linagusa moyo wa Mungu. Swala la wewe kula vizuri linagusa moyo wa Mungu. Haleluya. Na Mungu anatamka utajiri kwa kila mtumishi wake katika Biblia, ikiwemo na wewe. Haleluya. Utajiri unakuhusu. Haleluya. Utajiri unakuhusu. Haleluya. Na huu ndio mwaka wako. Huu ndio mwaka wako. Huu ndio mwaka wako. Huu ndio mwaka wako. Ndugu zangu, mafanikio yoyote yanaanza na wewe. Yanaanza na wewe. Ni lazima wewe ufanye uamuzi wa kuweza kupiga hatua, kutoka katika sehemu ambapo umekwama. Kwenye YouTube, niko kwenye Instagram na sehemu mbalimbali. Unaweza kuniona kama MC Pilipili, lakini kwenye YouTube nimeliweka hilo neno linaitwa Ondoka 2017. Na neno la Ondoka 2017 lilikuwa ni neno ambalo lilikuwa linatoa direction ya kwamba uweze kutoka katika sehemu ambapo uko uende katika sehemu nyingine. Na hiyo ndio jambo kubwa sana, lakini nataka tunapomaliza mwaka huu uwe umeondoka hapo ulipo na umeenda katika sehemu nyingine. Haleluya.